Alright, hakikisha ukiwa umekaa hapo kwenye TV yako sasa hivi unaendelea kucheza Tatu Mzuka huku ukiangalia zile habari za burudani ambazo zimetrend leo katika muziki wa Bongo Flava na muziki wa band, bila kusahau filamu. Na sasa hivi bana ni time ya mastori ya town, na leo tunaanza na mtu mzima Christian Bella. Kumekuwa kuna tetesi kwamba eti Chaz Baba inawezekana akahamia au tayari ameshahamia kwenye bendi ya Malaika Band ambaye rais wake ni Christian Bella. Yeah.
Yes, of course kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV ni kufahamisha kwamba tayari Malaika Band imesharudi, imeshaanza kufanya kazi na rekodi ya kwanza imeshatoka mwaka huu na video pia imeshatoka na Bella ameshaanza kutangaza tena bendi yake. Of course ni baada ya kufanya kazi kama solo artist kwa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Anaweza akawa anamsajili miongoni mwa wasanii wakali wa muziki wa dance Tanzania, Chaz Baba, na kama bado hajamsajili basi amemkaribisha kwenye bendi yake Malaika Band kama anavyozungumza kwenye ENEWZ.
Chaz Baba.
Hii ni mara ya pili naona watu wanajaribu kuniuliza mimi kuhusu hilo swala, lakini ni jambo la baraka sana. Kwa sababu Chaz Baba bado hajawahi kuniambia mimi hivi, lakini ni mshikaji, tukikutana tunaongea fresh. Kama ni wazo la watu iwe hivyo, ni jambo la baraka, ni jambo nzuri sana kwa sababu Chaz Baba ni mwanamuziki mzuri sana. Mwanamuziki mzuri. Kama watu wanataka tufanye kazi kwa pamoja, aje kujiunga kwenye timu yangu. Mbona barida mimi anytime, yani mlango uko wazi sana kwake, yani ni mwanamuziki mzuri sana. Mwanamuziki mzuri sana, mwanamuziki mzuri sana kizazi kipya, kila mtu anajua. Yeah, itakuwa jambo zuri sana, jambo zuri sana, lakini hatujawahi kukaa kuyuzungumzia, kuyaweka sawa, lakini nasikiaga tu kwa watu hivi kama ulivyonioji hivi. Yeah.
Pengine mshawahi kufanya kazi nyuma huko, labda watu wamewaona mkiwa pamoja, ndio maana wamekuja na hizi story.
Na no, hatujawahi kufanya kazi, hatujawahi kufanya kazi kwa pamoja. Ni mshikaji ambao tunajuana, ambao tuko kwenye tunaongeaga vizuri. Yeah, fresh sana, lakini hatujawahi kufanya kazi kwa pamoja. Hii ni mara ya pili naulizwa hiyo swali. Kama watu wanataka iwe hivyo ni itakuwa nzuri pia, sio vibaya akijiunga kwenye kundi langu, kwa sababu natambua kazi yake, ni mwanamuziki mzuri. Yeah.
Na amekuwa yupo kimya kidogo, haonekani kwenye miziki ya dansi. Wewe ungependa kumshauri nini? Na kwa kauli yako hii unatumaanisha kwamba milango iko wazi, anatakiwa aje faster kabisa kujiunga na Malaika.
No, itabidi ni siwezi kumlazimisha kama yeye hajaamua. Itabidi kama yeye akiamua hivyo kwangu sina tatizo. Na ukimya wake haijalishi kwamba kipaji kimekufa, sidhani. Wazidi tu kukaza tu, wafanye tu yani kazi tu. Nafikiri ni mwanamuziki mzuri, kusoma tu ramani nyakati mambo yanaenda vipi. Yeah, fresh, najua atafanya tu, ni mwanamuziki. Mwanamuziki anakufa siku anaingia makaburini, hata ukizeeka, lakini ukiwa na mwanamuziki hata akizeeka bado kipaji kinakuwepo ndani mwake. Kama una discipline na kazi, unatunza sauti yako. Ya, nafikiri ni mwanamuziki ambao ana kipaji hata kama yuko kimya, lakini kipaji haiwezi kudedi. Kukaa kimya maana kwamba unaweza kwa kipaji kapotea kwa sababu mtu kakaa kimya. No, ana talent, nafikiri anytime anaweza kafanya jambo lolote pia.
Kupitia interview hii, hem tumkaribishe kidogo, asiogope.
Naona wewe umeng'ang'ania sana tumkaribishe. No, nimeshamkaribisha, nasema anytime yeye akisikia uhuru wa kuja kwangu, mlango ziko wazi. Yani ile yani tobu kubwa kabisa, yani ile hata tatizo. Yani kwa sababu mimi napenda wanaofanya kazi. Unajua kitu kizuri ni kwamba mtu huwezi kumlazimisha mtu kama hayupo tayari. Akiwa tayari kufanya mimi kazi, anytime mlango uko wazi, Malaika iko pale, nahitaji watu wanaojua kazi. Hata tutafanya kazi pamoja, mlango uko wazi sana. Namkaribisha basi, namkaribisha. Karibu sana Kingdom, Chaz Baba.
Ukiwa mbali na mimi sijiwezi mama. Jean-Pierre Akayesu Ndama. Macho anadai kuona tabasamu lako na vituko vyako mama.
Kwa kujirusha kwenye makasino kila Jumamosi na Jumapili.